Pamoja na kwamba kuna mitandao mingi ya kijamii ambayo imekuja baada ya mtandao wa Instagram kuja mwaka 2012, lakini bado iko wazi na inaonyesha dhahiri kwamba mtandao wa Instagram unabaki kuwa mtandao pendwa kwa watu mbalimbali duniani kwa maana ya worldwide. Na kibongobongo hapa, mtandao wa Instagram ndio mtandao ambao unatumika sana hasa mijini. Watu wengi mijini wamekuwa wakiutumia sana mtandao wa Instagram katika kusocialize, kukutana na marafiki wapya, lakini pia kuposti maisha yao ama kuposti biashara zao pamoja na mambo mengine ya hapa na pale. Ukijaribu kutazama kwa Kenya, mtandao ambao wao wanautumia sana na pengine ndio ambao una trend sana Kenya ni mtandao wa Twitter, na Wakenya wamekuwa wakitumia sana Twitter sana sana sana. Na ukitazama kwa Uganda, mtandao ambao unatajwa kama ni mtandao ambao unatumika sana nchini humo ni mtandao wa Facebook. Sasa kwa kuwa Bongo tunatumia sana mtandao wa Instagram, na kujaribu kutazama pia dunia nzima, hasa mastaa wamekuwa wakiutumia sana mtandao wa Instagram. Sasa leo kumekuwa na story kuhusiana na binadamu wa kwanza kufikisha followers milioni 300, yani binadamu wa kwanza ambaye ana account ya Instagram ambayo ina followers wengi zaidi kuliko binadamu yoyote. Na kwa sababu kujaribu kutazama kwenye rekodi ni kwamba mtandao ama account ya Instagram ambayo ina followers wengi zaidi ni account ya Instagram wenyewe. Yani Instagram wenyewe wana account yao. Sasa binadamu ambaye ana followers wengi zaidi baada ya hiyo account ya wao Instagram wenyewe ni huyu ambaye picha yake unaiona hapa na nimekuwekea. Huyu ni mchezaji maarufu wa mpira wa miguu duniani, anaitwa Cristiano Ronaldo, ambaye yeye ni Mreno na anatajwa kama binadamu wa kwanza kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye Instagram. Kuna mambo mengi yanatajwa na mvutano wake kati yake yeye pamoja na kampuni ya Coca-Cola unatajwa pia kama moja kati ya mambo ambayo yamespeed up ufuasi wake kwenye mtandao wa Instagram na kumfikishia wafuasi milioni 300. Sasa je, unawafahamu mastaa wengine ambao wana wafuasi wengi zaidi Instagram baada ya Cristiano Ronaldo? Kuna mastaa wengine wengi tu mtazamaji ambao wana wafuasi wengi pia baada ya Ronaldo. Sasa mimi hapa nimekuja na nakuwekea listi ya mastaa wengine wengi zaidi ambao wana wafuasi baada ya Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo anayeongoza ni Cristiano Ronaldo ambaye yeye ana wafuasi milioni 300 mpaka hii leo, na mtu wa pili ni Dwayne Johnson ama The Rock ambaye yeye ana wafuasi milioni 246 mpaka hii leo, na watatu ni star mwingine anaitwa Ariana Grande, of course yeye ana wafuasi milioni 244. Wa nne ni Kylie Jenner ambaye yeye ana wafuasi 241, na watano ni Selena Gomez ambaye yeye ana wafuasi 238. Wa sita ni Kim Kardashian, yeye ana wafuasi 229, na wa saba ni Lionel Messi ambaye yeye ana wafuasi 218, na wa nane ni Beyonce, yeye ana wafuasi 186. Wa tisa ni Justin Bieber ambaye yeye ana wafuasi milioni 178, na wa kumi ni Kendall Jenner ambaye yeye ana wafuasi 170. Kwa hiyo ukitazama hii listi utagundua kwamba kuna ndugu watatu humu ndani, kuna Kylie Jenner na kuna Kim Kardashian pamoja na Kendall Jenner ambao wote wako kwenye top 10, yani wako kwenye nafasi zile 10 za mastaa ulimwenguni ambao wana wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Sasa hao ni mastaa mtazamaji ambao wana wafuasi wengi zaidi kwenye Instagram, na tukirudi kibongobongo, star ambaye anaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi Instagram ni Diamondplatnumz ambaye ana wafuasi sasa hivi zaidi ya milioni 13, then wanafuata wengine wengine kwa chini. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Nimeshakutajia Mastaa 10 ambao wana wafuasi wengi zaidi kupitia mtandao wa Instagram worldwide, kwa maana ya duniani kote, si ndio? Wewe unaweza kuweka star wako hapo ambaye labda pengine ulikuwa unadhani anaweza kuwa kwenye top 10.
ama ambaye unadhani pia ana wafuasi wengi zaidi kupitia mtandao wa Instagram. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa habari nyingi zaidi.